Sawa, wewe umesema umelelewa na mamako. Mimi nitakuuliza mama wa kambo maana yake ni nini?
Kama mamangu ameachwa ama mama amekufa, babangu akaoa.
Aiwa, kumbe wajua. Sasa siku zote babako akimuoa mwanamke yoyote, yule ni mamako katika kumuoa na katika kukuvundia udhu, akulee asikulee. Sasa mathalan hivi sasa wewe tunene, mimi ni babako, mimi nikioa mwanamke yoyote, wewe hitaji ya kulelewa? Mimi ukuuliza wewe, wewe hitaji ya kulelewa? Lakini mimi nikioa mwanamke, madamu mimi ni babako, yule kama mamako. Ni kama mamako katika vipi? Hufai kumuoa, hakuvundii udhu uko. Kwa hiyo yoyote anayeolewa na babako ni kama mamako katika kukuvundia udhu na katika nini? Kumuoa. Yoyote anayeolewa na mtoto wako ni kama binti yako katika kumuoa na katika kukuvundia udhu. Tuko? Kwa hiyo sisi tutaangalia tu babako alimuoa, kumuoa, amelala naye, hakulala naye, hata kama babako alikuwa hafai, madamu alimuoa tu, kule kumuoa yule kama mamako katika kuvundia udhu na katika lakini kwenye kurithi si kama mamako. Hakurithi wewe wala wewe humrithi. Mama wa kambo humrithi wala hakurithi, lakini humvundi udhu, hakuvundi udhu. Huwezi kumuoa, hawezi kuolewa na wewe. Tuko yeye akiwa na msichana, wewe waweza kumuoa msichana wake? Sawa. Msichana wa mke wa babako si haramu, yule haitwi mama. Kiarabu hakuna katika Kiarabu lugha hata moja iweitwa mama. Huitwa zaujatul abi, mke wa nani? Wa baba. Wewe leo ukaenda kumuita mke wa babangu, kumbe una adabu wewe. Lakini ndio hayo, ni mke wa babako. Yule ni nani? Ni mke wa babako katika kutomuoa na katika kutokuvundia udhu, lakini si katika kurithi. Tumefahamu? Sasa kinyume, babako ameoa msichana na yeye ana mama. Babako kumuoa msichana, mamake ni haramu, lakini yule mamake wewe kwako si haramu, anakuvundia udhu. Umenifahamu hapa? Umenifahamu? Usinifanyie namna hii na kumbe hujanifahamu. Umefahamu vipi?
Babangu kama ameoa yule msichana, mamake yule msichana, mimi si haramu.
Ehe. Ehe. Ewa. Kwa babako ni haramu, lakini kwa sasa wewe waweza kuchukua mama, baba akachukua mtoto. Pengine baba apenda ndogo ndogo na wewe apenda kubwa kubwa. Hakuna tatizo, mwambie baba, usiwe wewe baba asidu tu kwa kijana, wewe tukue mama aswa. Umenifahamu ha? Sasa wewe ukimuoa ule mama itakuwa tayari wewe mwana amekuwa ni haramu, si kwa ajili ya kuwa ameolewa na babako, kwa ajili wewe umemuoa mamake. Na mama atakuwa ni haramu si kwa ajili ya kuwa ameolewa na wewe, kwa ajili ya babako amemuoa mtoto wake. Niwape kaida hii, anayeoa mama yoyote mtoto hawi haramu mpaka muingilie ule mama. Wewe ukimuoa mwanamke yoyote, sio wewe umeoa tu harusi. Mathalan kuna mama umemuoa huko UK, ana binti yake hapa. Yule mama umemuoa, baada ya Ramadhani atafanya nini? Atakuja. Yule binti yake aliyoko hapa, wewe wafaa kwenda kukumbatiana na yeye, kutangamana na yeye, wafaa? Si umemuoa mamake? Hufai. Kwa nini? Kwa sababu umemuoa bado hujalala naye. Nafikiri twaelewa maana kulala na mke. Kama wewe unaona kulala mweko kitandani tu, kama huelewi si yako. Wewe umemuoa mwanamke mama hujalala naye, binti yake usionane na yeye. Yule binti bado kwako wewe ni nani? Ajinabia. Yoyote anayeoa mama, binti hawi ni haramu mpaka alale naye. Manake waweza ukaoa mama msikitini, ukifika nyumbani mwenyewe le mama kupa introduction, huyu binti yangu na huyu pia binti yangu na huyu binti yangu aliolewa akawata. Hai mama, kumbe una mabinti wazuri sana.
Na ule binti, wewe usingeniambia, wewe mwenyewe ulikuwa hutaki, mimi nilikuwa nakutaka sana. Mama, samani. Muate mama hapo hapo wa. Kinyume, ukioa binti automatical mama huwa ni ndio kaambiwa dunia ni binti ya akhira. Kwa hiyo aoae dunia, akhira kwake ni nani? Haramu, kwa sababu akhira mama. Tuko ukimuoa mama si haramu binti mpaka mama ufanye nini? Ulale naye. Ukimuoa binti hata kama hujalala naye, hata kama hujamuona, automatical mamake ni mamako. Tumefahamu vizuri hapa? Vizuri. Wallahu wa rasuluhu alam. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.